Rigathi Gachagua now claims the vote-rich Rift Valley region has been shortchanged under President William Ruto's administration. Now, Gachagua argues that despite strongly backing the government in the last general election, the region has not received a fair share of development projects or key government appointments. Now, he insists Rift Valley residents deserve equitable resource allocation and tangible development.
Na mtu atatenga Wakalenjin. Wakalenjin hawajakosea mtu yeyote. Shida yetu ni mtu mmoja, na huyo tutaondoa wakati ikifika. Jamii ya Wakalenjin wa Kenya na ni waungwana. Amefungua State House kwa kila mtu, anawasikiza shida zao, anawapea pesa. Hata hao Wakalenjin walimpigia kura, kwani hata hao wakija hapa waende Eldoret State Lodge, hata hao wapewe 10,000 10,000 waende nyumbani, iko makosa gani? Sisi nasema ndio hii Kenya isimame. Tunataka William Ruto aondoke, kwa sababu Mwai Kibaki alileta masomo ya bure, ilikuwa anasaidia Wakenya. William Ruto amekuwa rais mwaka 3.5, ameharibu, watoto wako nyumbani. Ndio hii masomo turekebishe, tunataka aondoke.